Kwanza nikupongeze kwa uchaguzi mzuri wa kuwa katika shirika la Mateso ya Yesu.
Tumshukuru Mungu.
Lakini binafsi napatwa na swali, kwa nini mateso ya Yesu?
Ni mateso ya Yesu kwa sababu ni sehemu ambayo Yesu alipitia, na maisha tunayoishi yana mateso ya kila siku binadamu anakutana nayo. Ni mateso ya Yesu. Lengo la mwanzilishi wetu Mtakatifu Paulo wa Msalaba ni kufufua yale mateso ya Yesu. Kwa kipindi chake Paulo alikuwa akihubiri mateso ya Yesu kwa wakati huo ili kuyafanya yawe na maana kwenye maisha ya watu. Na sisi kama wapashonisti tunakuta kwamba sehemu ya mateso ni ya mwanadamu kila siku, na lengo letu ni kuona namna ambavyo tunaleta umaana kwenye mateso, kwenye changamoto, kwenye shida, kwenye adha ambazo tunapitia kwenye dunia ya leo. Mateso ni upendo wa Mungu, ni ule upendo ambao Yesu alitupenda sisi, akaamua kuteseka kwa ajili yetu, akachukua nafasi yetu na akatufanya sisi kuwa wenye haki mbele ya Mungu kwa kuteseka kwa niaba yetu.
Nami nashukuru kwa maelezo hayo, lakini pengine ni tamani kufahamu kidogo zaidi mimi na watazamaji siku ya leo ni kidogo nimewaletea kitu kipya. Yaani nimwambia niko na padri wa shirika la Mateso ya Yesu, wa Passionist hawa. Wanaweza wakaona nembo kidogo ya tofauti hapo kwenye bega lako hapa.
Kwa hiyo hii ni naona ina ishara ya moyo ikionyesha ile Jesus Passion, mateso ya Kristo.
Ndio.
Kristo aliyesulubiwa na mateso yake pale msalabani. Kwa hiyo sisi wapashonisti tuna msemo wetu, tunasema tunaweka kumbukumbu, mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yakae mioyoni mwetu. Manake tukumbuke kwamba kuna aliyekufa kwa ajili yetu, kuna Mungu aliyeteseka kwa ajili yetu, kuna Mungu aliyeacha hali yake ya umungu na kutoa ubinadamu na kuamua kushuka kufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo lengo letu ni kutangaza Kristo msulubiwa ambao ndio upendo wa Mungu na kuyafanya yawe na maana kwenye maisha ya Mkristo wa leo, Mkatoliki wa leo na mtu yoyote, kwa sababu ni watu wote wanapita kwenye mateso, wawe ni wagonjwa, wawe majumbani na changamoto nyingi tunazopita kwenye maisha.